Labda unateseka, labda unapita kwenye hali ngumu ya kibiashara. Inawezekana umekutana na mambo mazito na magumu. Kitu cha kwanza ni kuupokea ufalme uingie katika maisha yako. Na simple, kuingia kwenye ufalme ni kutubu na kuiamini Injili. Injili maana yake habari njema. Na habari njema ni hiki nilichokuwa nikikiongelea hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kuingia katika ufalme aanze kuishi maisha matakatifu, kumtegemea Mungu katika maisha yake. Au koke, nyosha tu mkono wako. Nasema sijaja kuhubiri habari za dini. Yes. Safi. Nyosha tu mkono wako juu. Kama kwa namna moja ama nyingine umemkosea Mungu, umerudi nyuma katika maisha yako, nyosha tu mikono juu. Kama unasumbuliwa na teso lolote, kama kuna jambo unataka kuliacha lakini bado limekung'ang'ania, inua tu mikono yako juu. Yes. Kama kuna ndoto mbaya unaziota usiku, unakuta kuna majinamizi yanakung'ang'ania, inua tu mikono yako juu. Ni habari njema. Yes. Okay. Wa kwanza wanaotaka kuingia katika ufalme, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, na mkataa shetani na mambo yake yote.
Uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu. Simple like that. Ni kitu rahisi kabisa. Tayari umeingia kwenye ufalme. Sasa ndani ya ufalme kuna baraka zake. Labda unateswa na magonjwa. Kazi ya Yesu ilikuwa kuondoa mapepo. Kazi ya Yesu, watu wakiwa kwenye mateso alikuwa akiwagusa, wanapokea uponyaji. Na akasema hiyo kazi nimewaachia ninyi. Haleluya. Popote pale ulipo, kama kuna mahali unaumwa, kama kuna mahali unajisikia vibaya, kama ni eneo la uchumi, kama ni eneo la afya, shika eneo linalokuuma. Kikosi ambacho tumekuja nacho pamoja wako tayari kuomba kwa ajili yako. Wakati mimi naendelea kuomba kwa ajili yako, wale ambao wana, kama kuna hali yoyote ya afya inakusumbua, sogea karibu. Yes, sogea karibu. Hallelujah. Jesus. Yes. Yeyote ambaye anateswa lolote, rima sukutu, una teso lolote unalopita, inawezekana sio wewe, ni ndugu yako, inawezekana ni mtoto wako anapita kwenye hali mbaya. Nasema utasimama hapa na Mungu atakuhudumia na mtoto wako atapokea uzima na ndugu yako atapokea uzima. Nyinyi ni wawakilishi. Kuna watoto wenu wako mjini wanateseka na maisha, lakini tatizo limeanzia huku. Ndio maana wanaota kila siku wako kijiji. Wewe unapowabeba watoto wako, unapoibeba familia, kule milango inafunguka, wanakutana na neema za Mungu. Ndio maana nasikia ni baraka kubwa sana kuja huku. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako kwa ajili ya huyu. Mkono wako wenye nguvu remesekete robokoposa katanani, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na kwenda kinyume na nguvu yoyote ya adui inayomtesa, inayoitesa familia yake, inayotesa ukoo mzima.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, navunja kila maagano yaliyofanyika. Damu ya Yesu ipite, ikomboe watoto, ikomboe familia yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Repesepeti. Shike huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mama, sema asante, asante, asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ropoko semenda la masapoti. Yes, sogea katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu, ile timu ya waombaji, kila nitakayemgusa endelea kuomba naye. Rimo kotonobosamana tenemendorobosa kata kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza, wewe moto upite, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tenemeseka pokoto. Msishangae, njooni hapa mbele. Rimokopos, kila nguvu ya giza, chochote cha ibilisi, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Moto upite, moto upite, moto upite. Ripromosa katana mandoroboti zemete nikati. Endelea kuomba na huyu mama. Sogea. Romo koposa katati remesepete nikilobokota katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja kila nguvu ya adui kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chia maisha yake. Endelea kuomba naye. Rimo sokopokotata romo koposa tanas kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja kila agano la adui, chochote cha ibilisi haramasa kapoto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Zemenderobokototo mchukue lemendorobosata amasatenish robokotenemekilobokoto. Achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ramasondorobokotenish lopokoseketete. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rimo sondorobosatatanakala ropromokopoko seketenikiti jemenderobokoti. Achia, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Remesementelis repetenemendorobosaka lopokotanakata. Kila nguvu ya giza imwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, moto pite, moto pite, nachoma, nachoma, nachoma chochote cha adui kimwachie. Remesepeteniki. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Mwachie baba huyu, achia familia yake, achia ukoo wake, achia kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Ribo sanda. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie tu asante, asante. Rimo kopoko sakata kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achia, nasema achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite. Repesepetenikiti lomondorobosa katanakata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja kila nguvu za giza, navunja nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja kila nguvu za giza, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ipite katika jina la Yesu. Huo mguu upokee uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pale ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kwa ajili ya watu wa eneo hili, omba kwa ajili ya watu wa eneo hili. Ropokosakatatatana. Usishangae, endelea kuomba. Kuna watu wanasubiri maombi yako, kuna kundi la watu nyuma yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lemendorobosapatanakati longonomondorobosakatanamakatoto ramandorobosakapokotonekiti. Endelea kuomba. Rimosokopoko ropokotata. Tamka kitu kwa ajili ya watu wa Rombo, tamka kitu kwa ajili ya watu wa Rombo. Ropokosekepeketininde lomondorobosakatenikalamandoropos rimondorobosakatanakati Yes, kalamondorobosante rimondorobosokopokotija. Sante Bwana mabwana, sante mfalme wa falme. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.